Nasikitishwa sana na mahakama za nchi yetu linapokuja swala la demokrasia. Wanaharakati mbalimbali wamekwenda mahakamani kwa nia njema kujaribu kutumia kuzuia kupata zuio la mahakama TAMISEMI wasisimamie uchaguzi huu. Waliyaona haya mambo. Sasa hivi wako mahakama ya rufaa haijafanya maamuzi. Matokeo yake tunaona namna taifa linavyoumizwa. Laiti mahakama ingekuwa imeingilia kati ikawasikiliza wale wanaharakati, haya mambo yote yasingetokea. Lakini mahakama zetu zina watu ajabu kweli kweli. Inapokuja swala la kukilinda Chama cha Mapinduzi, kinalindwa hata pale kinavyotenda dhambi za wazi kwa Watanzania wenzao. Tunaiomba mahakama ya rufani, hata kama uamuzi huo utakuja umechelewa, sio tu upige marufuku, upige zuio, usimamizi wowote usirudiwe tena kusimamiwa na TAMISEMI katika hatua yoyote, hata kama ni by election. Chaguzi hizi zikipita, najua kuna chaguzi nyingi tutakwenda mahakamani kuzipinga. Manake sheria kama ilivyo leo inazuia kuhusiana mahakamani mpaka uchaguzi ufanyike. Mambo gani haya? Haki umeshanyimwa, imeshamwagwa huko, ndio naambiwa uende mahakamani. Mahakama zetu hizi za maelekezo. Mahakama hazipendi kuambiwa hivyo, lakini inabidi tuwaambie. Na washukuru sana viongozi wa dini. For once wamesimama kulitetea taifa. Alafu waziri anakaa kwenye mkutano na waandishi wa habari anasema wameelekezwa vibaya. Yaani maaskofu wetu hawa hawana akili. Mashehe wetu hawa hawana akili. Wenye akili ni mawaziri wa CCM. Like serious? Hawa viongozi wetu wa kiroho si tu kwamba wana uelewa wa kiroho, lakini wana elimu za kuwatosha. Viongozi wa serikali kusema wamepotoshwa wakati mambo yanaonekana obvious. Kwa sababu ubakaji wa uchaguzi huu umekwenda hatua kwa hatua. Mtu yote mwenye akili timamu anaona kinachofanyika. Tangu uandikishaji, ubatili, orodha ya wapiga kura ibandikwe, watu wachukue majina waweze kuweka pingamizi, karatasi zikachanganyana hivi. Uhuni mtupu. Hakuna mtu yoyote anaweza kufanya pingamizi kwa sababu ziliwekwa kimkakati zile karatasi. Kwa hiyo uhakiki wa daftari la wakazi haukuweza kufanyika nchi nzima. Uongo ndugu zangu? Sasa vitu vyote vinaonekana obvious, watu wa CCM wanaangalia wao kwa macho, sijui macho ya wapi. Sasa ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana.